Kongamanga, kongamanga.
Safi sana.
Naam.
Hivyo ndio ilivyokuwa inatakiwa kijana.
Usijali, usijali.
Hii inashinda hata ile ya kwa mzee Mampago.
Usijali, usijali.
Mimi nimeelewa. Mmenifurahisha sana vijana.
Usijali, usiku mwema.
Karibuni sana.
Usiku mwema.
Haya wazee.
Usiku mwema.
Safi sana. Hivi ndio inavyotakiwa.
Jamani, wezi wabaya. Hebu angalieni dirisha la watu walivyolifanya jamani.
Sio wanaojifanya daku kula daku kula, ndio maana anazunguka madirishani kwa watu anachana madirisha.
Hao watu wa daku wanajifanya wanatembea kimakundi makundi, wengine wanapiga mbele huko, wengine wanazungukia huko nyuma ndio wanakuja kuchana madirisha. Afu hao hawana hata huruma. Baba watu mwenyewe analipiaga 10,000. Yaani hata hawajali wateja wao. Sikukuu hii watu wanatafuta hela tena ndio hivyo wanachana madirisha ya watu. Aya, tuondokeni, tuacheni umbea au madirishani kwa watu.
Haiwe halakeye, haliwe halakeye, haiwe halakeye, haiwe halakeye. Tugende kuvoma mazi, tugende kuvoma mazi, tugende kuvoma mazi. Karibu sana kijana, karibu karibu.
Asante, asante. Mganga, mi shida yangu nimekuja hapa, mimi ni mzee wa Lobali yani. Hatuchekeshi 45 kikosi, sinajua. Kwa hiyo Mimi shida yangu ni dawa tu. Nikiwa napiga mishe zangu za wizi nisionekane na wala nisikamatwe. Niwe kama kimbunga tu nikipita imo. Kwa hata nikikamatwa basi katika mishe zangu basi nisipigwe wala nisifanye chochote kile cha ajabu. Ikiwezekana hata posho watoe wao, unajua ile fule fresh. Hiyo ndo shida yangu mganga.
Kazi yako ngumu kijana. Hapo sasa itabidi niongee na mizimu.
Tawile.
Kumekucha, kumekucha. Harakeye, harakeye, harakeye. Tugende kuvoma mazi, tugende kuvoma mazi. Mizimu, mizimu ya Kashete, mizimu ya Kalimanzira, mizimu na waiteni. Karibuni sana.
Kijana, tumewasikia.
Ndiyo mizimu.
Jambo la kijana linawezekana,
Ndiyo.
lakini inabidi afuate masharti.
Sawa sawa.
Kuna vitu viwili vya msingi unatakiwa uvifanye kijana. Kijana anajua kabisa ukiiba hauibi peke yako. Katika kijiwe hiki itawezekana, ila washirikishe na wenzako.
Ndiyo mkuu.
Sasa ni vema wakaja wote kwa pamoja tukawapa dawa, kwa sababu dawa yetu itakuwa sio dawa kama tutampa yeye na wenzie wakakamatwa.
Sawa mkuu, nakuaminia.
Basi watakutaja, watakutaja, watakutaja. Kwa hiyo ni jambo ambalo linawezekana. Njoo na watu wako wote ambao unafanya hiyo. Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Nahisi umesikia mwenyewe.
Tawile, tawile.
Hapo inabidi kufata masharti tu, hakuna kingine.
Sawa, nimekuelewa mganga.
Sawa sawa.
Atuagi, si ndio?
Cheka tu, cheka tu.
Mwenyewe huko dunia saba au sio?
Hii hapa.
Wavipi?
Vipi hapa?
Au nyama.
Shega. Mbona kama timu haijakamilika hapa vipi ile? Namaanisha iliyoharibika. Saa iliyoharibika.
Unajua mwanangu, usinitajie huyo pimbi. Huyo pimbi na mind kinyama, unajua na mind. Yaani naona kama anatoboa mtumbi alafu sisi tupo katikati ya mto Rufiji, simuelewi unajua.
Yaani wewe ndo unaamka leo. Yaani leo ndo unatoka usingizini ki. Yaani mimi toka siku ya kwanza tunapiga ule mshindo, mimi nilishamkataa. Nilishamkataa. Wewe usi uko unamtetea tetea unajifanya wewe si nini? Wewe usi uko unamtetea tetea wewe. Mimi niliona mbali. Nina dizi. Si unanielewa? Oya. Usikishandu.
Sio kishando cha kufanisha watu.
Wewe kishandu.
Wa kishando. Mbona sikuelewi gubigubi kama waswalisuni na kuaje? Alafu sasa hivi sikuoni kwenye daku uko jii. Yaani nimemiss zile pukushani zako, sasa hivi daku limekuwa chwe kama chuzi zisizokuwa na nazi vile.
Sila, yani hivi jinsi nilivyo ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anataka. Na ule muda wangu ambao nilikuwa nautumia katika daku, sasa hivi nimeamua niutumie katika ibada. Ibada za usiku. Haswa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo maana hamunioni katika daku na hamtoniona. Hivyo basi popo, huo muda ambao mnautumia kupiga daku, kuzurura mitaani usiku, nilikuwa naomba tu ndugu zangu tufanye ibada, muda bado upo. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna dhambi kubwa.
Ama kweli mtu sio nyau.
Kweli wahenga walisema usimkatie mtu tamaa. Leo hii kishando kutuambia sisi maneno haya. Ila sema nini mwanangu?
Mimi sijasahau huyu one eye huyu saa mbovu. Mimi nikimpata tukionana tu lazima tuingilizane.
Karibu bosi.
Asante. Mambo vipi?
Poa.
Sasa hapa jambo bila kuchelewa. Leo nimekuja na mzigo, lakini mzigo wa leo una masharti. Sharti la kwanza la msingi, hakikisha kabisa mtu akija kufata kitu chake hata kama kipo hapa asipewe mpaka nipewe mimi taarifa.
Sawa bosi, nimekuelewa.
Yaani kinyume hatutotoa huo mzigo mpaka ipite. Kuna jambo hapa nimelitengeneza, likipita hilo nitakwambia mwaga mali. Sawa?
Sawa bosi.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Hii hata mwenyewe sijui kama anaweza kuja kupata. Hii
Inaonekana hii ni ya Zuchu.
Ya hiyo 10, 11. Nikumbushe masharti.
Nisitoe kitu bila ruhusa yako.
Hivyo hivyo, usitoe kitu chochote mpaka
useme.
Piga kazi, usiogope. Piga kazi, acha uoga.
Sawa
Uoga ni vazi, na vazi hilo alimpendezaje mwanadamu.
Sawa bosi, nakuaminia.
Mama mwali tandika tandika mgeni akae. Tandika tandika mgeni akae.
Odi Tumefika wazee wa Komamanga.
Karibu. Ehe, vipi?
Kama kawaida yetu.
Kama kawaida yenu nini?
Si kama kawaida ya daku.
Eti na daku. Nyie siwezi nyie. Nyie siwezi, mnaangalia na kitu gani? Mnachoangalia na nyie kitu gani?
Cha ugwadu. Mbona kama umetufananisha?
Nyie nimekufananisha nyie. Kila siku mnakuja kufuata hela daku. Kila siku mnakuja kufuata hela daku. Mnasema eti mtufananisha. Alafu mnasema nimewafananisheni. Manake mimi sioni vizuri, macho yangu yana ukungu, si ndio hivyo? Kama mliwadhulumu hao, mimi ndo cha ugwadu.
Sasa cha ugwadu?
Wewe vipi?
Ngoja bwana cha ugwadu. Unaposema sisi wezi tumekuibia wewe au umesema
Nyie wezi mnajifanya
Leo naua mtu, naua mtu.
Ehe, kuna deki zako bwana nilivyokuona. Yaani ya kumaindi kinyama, yani wewe leo hela yangu utatoa. Ni tabia za kijinga hapa.
Oh, kwani dogo mbona
Oa, mbona kama hivyo, mbona kama hivyo? Nyi vipi kwani? Eh? Kwani nini mbona kama mnaanza kuchamba chamba taarabu nyingi, mbona kama hivyo yani? Nini? Eh? Kwa mmeitana hapa mje kutambiana au sio? Mje kutiatia taarabu uongo. Uchawi nini?
Sana ita uchokocho mdogo wetu.
Oa sikia, siku zote meno ya umbwa ya umani, si unanielewa? Wewe unanielewa? Siku zote meno ya umbwa ya umani. Sikia hii. Oa, kushindwa kuzuia hisia zako huo ni umama. Wenyewe kwa wenyewe kugeukana huo ni umama. Kuwadhulumu masela zako huo ni umama. Mtaani kuchimbiana mikwala huo pia ni umama. Sasa sikia, mimi niko hapa chini, nyi fanyeni umama, mimi nawasikilizia.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo.
Uchawi nini sasa?
Poa, nisikilize wana. Haya yote anataka msafiri kafiri. Sasa jambo la kwanza kabisa kaumia, afu si yenyewe visungula ile baridi tumetegesha. Ila oa mdogo wako madharau ujue, afu mimi sichekeshi. Siku yaani ungechelewa kidogo utashamtoa masikio. Sijui unanielewa. Sasa huyu bwana msafiri kafiri, oya, Yesi anajichukulia mwanga nini le anazingua. Sasa kuna dawa yake. Yaani haiwezekani tu na kwa kila anachokisema sisi, akisema nyuma geuka tumegeuka, akisema twende kushoto tumeenda. Sijui unanielewa. Sasa dawa yake ninayo, na dawa ya mwanga mganga.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan.
We dada, we dada.